Watoto wazuri, mkifika nyumbani waambieni wazazi wenu wanunulie nguo za nini?
Ndio. Za shule.
Watoto kila mtu aje na nguo ya nini?
Ya shule.
Haya, nendeni nyumbani.
Wewe Kulwa. Nyie wengine nendeni nyumbani. Na wewe Leonard njoo.
Nendeni nyumbani.
Wewe njoo, baki.
Nendeni nyumbani watoto wazuri.
Nyie nendeni nyumbani.
Nendeni eti.
Mkale viazi eh? Hizi nywele vipi? Nenda kamwambie mama leo atakupa hela ukanyolewe. Sawa?
We, njoo, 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 njoo.
Kesho nione uko tayari. Na wewe. Nywele hizi. Nitachapa. Si unajua vizuri. Ehe. Kimbia nyumbani sasa.
Sorry. Sorry.
Hivi wewe unasomea shule gani?
Sora secondary, Sora shule ya msingi.
Mbona unadharau sana mwanafunzi?
Hii.
Mwalimu vipi huyu?
Najua hawa watoto. Hebu sogea hapa, sogea hapa.
Toka nje miani wako.
Hebu sogea hapa. Geukia hapa. Unaitwa nani?
Ah, Nunda.
Unaitwa Nunda.
Naitwa Nunda.
Unasoma shule gani?
Sora, Sora, Sora.
Na hii miwani
Hii. Hii ya babu.
ya babu. Babu yako kwa nini amenunua miwani?
Na mimi amenipa tu alipofariki, alipotaka kufariki akanipa.
Kwa hiyo tuseme umelisi. Kwa nini alikuwa anavaa miwani?
Yani hii ya miujiza hii amenipa ili niwe naona vizuri mbele watu. Unajua mimi
Mwalimu namchelewesha huyu.
Kwa hiyo nataka kuniambia macho yako hayaoni vizuri.
yanaona kabisa, yanaona karatasi hapo. Jamani.
Wanafunzi wengine mnadharau sana.
Begi langu hili. Begi langu hili.
Kwanza nikuulize swali.
Uliza tu mwalimu. Yaani uliza.
Nairobi iko wapi?
Mimi ya kwa nini kwa kweli mimi sijui kabisa Nairobi iko wapi. Nini?
Umechemka? Unajua wanafunzi kama hao, hebu shika.
Mwalimu?
Nyosha, nyosha miguu, nyosha miguu.
Mwalimu, tuelewane kwanza mwalimu.
Nyosha miguu, nyosha miguu.
Nakuletea.
Mwalimu akisema.
Mwalimu, nikwambie kitu mwalimu.
Leta. Wewe.
Mwalimu.
Mbona wewe una jeuri wewe?
Usibishane na mwalimu, usibishane na mwalimu.
Mwalimu, bibi yangu mchawi utarogwa.
Shika, shika hapa, shika hapa. Na hata mimi mwenyewe mchawi.
Utarogwa mwalimu, utarogwa.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu vipi sasa mwalimu? Tumeelewana kabisa hizi.
Hebu fuata mzazi wako sasa hivi. Uje na mzazi wako sasa hivi.
Sawa.
Marahaba, hujambo?
Yaani si jambo kabisa.
Vipi tena, mbona mapema sana shuleni umetoka?
Eti nimefika tu shule, mara nafika tu shule, mwalimu akaniita, akaniambia, "We mwanafunzi mkorofi." Nikasema, mimi sio mkorofi jamani. Eti kaniuliza Nairobi nimepeleka wapi Nairobi? Mimi nikamwambia sijui Nairobi.
Sasa hebu twende kwa mwalimu kwanza.
Twende, yani mimi amenichapa unajua
Twende, twende, twende.
amenipiga mno. Siku mwanafunzi wa Samia kabisa. Hey.
Hey.
Chapa mno. Huyu hapa sasa. Huyu hapa, huyu mwenye shati jeupe kama la kwangu.
Walimu, shikamoni kwanza.
Marahaba.
Ehe, tatizo gani mwanangu amekuja anasema mmemfukuza shule, shida nini?
Asante sana mzazi kwanza, mkono kwanza.
Sawa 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 sawa.
Asante kwa kufika shuleni.
Ndio, ndio.
Tukio. Unajua mwanafunzi
Ndio.
ukiangalia kwanza hajafunga vifungo. Umeona?
Ndio.
Amekuja muda umeenda shuleni.
Sawa.
Wenzake tayari kaka masomo washajifunza tayari.
Jamani, pole.
Tunaanza na hisabati na kuja sayansi, tayari washamaliza.
Kaa kimya.
Yeye ndo anafika sasa hivi.
Ndio.
Umeona?
Ndio, ndio.
Amekuja hapa, umeona? Muda umeenda kwanza. Sasa nikamuuliza swali.
Ndio.
Haya, sikiza sasa hilo swali.
Nikamuuliza Nairobi iko wapi?
Unaona sasa mzazi Nairobi.
Ndio. Subiri, subiri.
Nikamuuliza Nairobi iko wapi? Hakujibu.
Tatizo la mwanangu hasikii vizuri, nilishamwambia asiwe anachezea vitu vya watu.
Sijachukua Nairobi mimi jamani.
Nairobi ya mwalimu umeiweka wapi?
Nairobi, jamani, Nairobi. Nairobi.